Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kuzihitaji rehema na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama mada yangu leo hii inaitwa haswati fil kuli, mawe ya figo. Mawe ya figo. Watu wanasumbuliwa na mawe za figo. Sasa hebu kwanza tulione tatizo hili la mawe katika figo lipoje. Anasema haswatul kuli, mawe haya figo, hiya tarasubati salabati mukawwanati min almaadini wal amlahi allati tatashakkal dakhil alkuli. Asema mawe katika figo ni vitu ambavyo ni tarasubati, yani tarasubati ni tu vidonge donge fulani ambato tumejitengeneza kutokana na maadini, madini tofauti kama vile chumvi chumvi fulani ziko hivyo ambazo zinaenda kukaa ndani ya figo zenyewe ndani mwake. Wa min asbabi takunu alhasawat alkuliya nidhami ghidhaiya wa ziyadat wazni jismi wa ba'd halati tibiyya wa ba'd almukamilat alghidhaiya wal adwiya. Asema miongoni mwa sababu za hivyo vijiwejiwe vilivyojitengeneza na kwenda kukaa ndani ya figo zako zinatokana na aina ya yani nidhamu alghidhaiya, matatizo ya mpangilio wa chakula unachokula, yani ule ulaji tu usiokuwa na mpangilio mzuri, au ule ulaji ambao usiozingatia hiki ninachokila kina nini na nini kwangu, yani kinaenda kunipa faida gani ndani ya mwili wangu. Yani mtu mwingine anakula ni alimuhimu kwamba ashibe, lakini si kwamba anakula ili kujua hiki ninachokila kinaenda kuongeza kitu gani ndani ya mwili wangu, hicho kinachoongezeka ni kizuri au ni kibaya, wala mtu hazingatii katika hali ya namna hiyo. Nidhamu la ghidhaia. Lakini pia waziadati wazni, kuzidi kwa uzito wa mwili na baadhi ya hali ya kitabia tu ya mwili hupelekea hali za namna hiyo, kumkuta mtu na tatizo la mawe katika figo zake. Na hiyo hali pia yumkin an tasiba hasawati alkuli ay juz'i min almasalik albawli min kuliyatika ila almathana. Asema na haya mambo ya mawe katika figo yanaweza yakatokelezea au yanaweza yakaipata kiungo chochote miongoni mwa viungo vya njia za haja ndogo kama vile ureta, zile figo, kibofu cha haja ndogo, au ile nini zile anabibi, zile mirija miwili inayotokea katika figo kuja katika anasema kibofu mathana, kibofu cha haja ndogo. Vyote hivi viungo kwa ujumla wake, chochote kile kinaweza ikatokelezewa na hiyo hali ya kupatwa na mawe hayo. Kwa hiyo maanake mawe yanaweza yakawa katika figo, figo inaweza ikapatwa na mawe, ni kitu ambayo ipo, au mirija ile ya figo inaweza ikapatwa na mawe, ni kitu ambayo ipo, au kibofu cha haja ndogo kinaweza ikapatwa na mawe, ni kitu ambayo ipo, au ureta yako inaweza ikapatwa na mawe, ni kitu ambayo ipo. Kwa hiyo moja ya viungo hivi vinaweza vikapatwa na nini? Na mawe ya figo.
Ikhwani, na yote haya nayafikisha, unajua ni maradhi ukiangalia ni makubwa mno, na mtu ukimwambia mimi nasumbuliwa na mawe katika figo, mpaka mtu anastuka yani, una mawe katika figo sasa itakuwaje? Lakini kiukweli ni ugonjwa ambao unatibika vyema, mashallah, barakallah, tabarakallah, jallallah. Nimeandaa dawa maalum ya kuondosha mawe katika figo zako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa mujarabu sana ambayo iko na wenza wake. Hii ina wenza wake kukamilisha dozi kamili ambayo mtu ataitumia na wallahi ataenda kuona maajabu yake subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kuondosha mambo hayo ya mawe katika figo. Ikhwani, lakini pia kuna nukta nyingine ambayo ni muhimu sana ningependa nijue, tuiseme baada ya kutambua namna gani hayo mawe yalivyo katika figo. Kuna aradhi, zile dalili za kumtambua mtu mwenye tatizo la mawe katika figo. Hawa wanawazuoni wataalamu wanasema adata la tusabbibu husuwat alkuliyi aradan hatta tataharaku dakhil alkuliyi au tamurru fi alhalibain. Asema mara nyingi sana watu wenye kusumbuliwa na figo huwa hawatokelezewi na dalili yoyote ile ya kujitambua kwamba ana mawe katika figo. Mara nyingi sana huwa haiko hivyo. Mpaka itokelezee shida katika figo yake au mpaka itokelezee shida katika hali baini, ile mirija miwili inayotokea katika figo kuja katika kibofu cha haja ndogo, ndipo sasa dalili ya kujitambua kwamba ana tatizo la mawe katika figo, hapo ndipo linapotokelezea. Lakini kama kukiwa hakuna shida nyingine tofauti na hayo mawe katika figo yake, kama kukawa hakuna shida nyingine katika mirija ya figo kuja kwenye kibofu cha haja ndogo, kama hakuna shida nyingine basi huyu mtu mara nyingi sana huwa hawajitambuagi watu wa namna hii kama wana mawe katika figo zao au katika mirija yao ya figo. Lakini pia tunasema fa idha istaqarrat alhuswa fi alhalibaini qad tamna'u tadaffuq albawl wa tusabbibu fi tawarrum alkuli wa tashannuj alhalib. Sema kama yale mawe ya katika figo yataendelea kusheheni na yakaanza kutoka kwa kupitia ule mrija unaotoka katika figo kushuka kuja kukutana na nini, na kibofu cha haja ndogo, kama yataanza kutokelezea hivyo, basi kuna kitu kitakachoenda kutokelezea. Anasema tamna'u tadafuqul bawl, kwanza itaenda kuzuilia haja ndogo, kupatikana kwa haja ndogo. Yani haja ndogo kwako itakuwa ni adimu, mpaka unashangaa, kwa nini mimi nakunywa maji lakini haja ndogo inapatikana kwa tabu sana? Kumbe tayari mawe yashaanza kuanza kuzibaziba katika hali ya namna hiyo. Lakini pia itasababisha tawarrumu alkuli, maumivu ya figo na tashannujul halib, na zile ile mirija miwili ile itaanza kukakamaa, itapata tashannuj, kukakamaa. Sasa ikishakamaa hapo ni hatari. Kumbuka figo ni kiungo muhimu sana. Kumbuka ile mirija miwili ni viungo muhimu sana sana sana, tena zaidi ya sana, zaidi ya sana na sana na sana. Kwa hiyo ili kuiweka afya yako iliyokuwa bora, jipatie dawa hii inaitwa mawe ya figo. Wewe niambie tunataka dawa ya mawe ya figo, nitakupatia kwa dozi yake maalum, na wallahi itaenda kukuondoshea shida hizo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Asema na hali hiyo inapotokelezea, wakati yakunu muulima dhalika muulima lilghaya, maumivu yanakuwa ni makubwa sana fi tilka almarhala, inapofikia marhala hiyo au inapofikia zama hizo maumivu yanakuwa makubwa sana. Sasa min almumkin an tadhhira alaika hadhihi almuasharati wal a'rad. Sasa katika hali ya namna hiyo kuna dalili hizi zitakazoweza kutokelezea kwako. Nisikilize na wewe uweze kujitambua. Dalili ya kwanza, alamu alqawi wa had fi aljanibi wadh-dhahr wa tahta al-adla'i. Sema mtu huyu atakuwa na maumivu makali sana fi janibi, pembezoni, Yani maana yake hum pembeni, wadhahr, na maumivu ya mgongo, wa tahtal adla'i, na pembezoni, yani chini ya mbavu pia kutakuwa na maumivu. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya mtu mwenye tatizo la mawe katika figo, ili ujitambue kwamba una tatizo hilo, dalili ya pili tunasema alam yantashir ila asfali albatn wal mintaqati alarbiyya. Sema huyu mtu atakuwa na maumivu ya maumivu yake yatakuwa yanakwenda chini ya kitovu huku, maumivu ya chini ya kitovu, niseme tu hivyo, yani utakuwa na maumivu ya namna hiyo. Lakini kitu kingine, alam yati ala hayati mawjat wa yataghayyaru fi huddati. Sema mtu huyu atakuwa na maumivu yanayokuja kama mawimbi fulani hivi katika mwili wake. Maumivu hayo na yatakuwa yanatofautiana katika ile hadi yake, ile ukomo wake wa kimaumivu yanakuwa yanatofautiana baina ya mtu na mtu, lakini maujio wake kama anasema wataalamu hao wanasema yanakuja kama mawimbi. Lakini dalili ya nne ya kumtambua mtu mwenye tatizo la mawe katika figo, anasema alam au shuuru biharaqani athnai tabawul, kuwa na maumivu makali sana au kuwa na kuunguza kukali sana wakati unapojisaidia haja ndogo. Hizi ni dalili nne muhimu sana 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 zinaweza likakutokelezea. Lakini pia ndugu zanguni, ili uweze kuliondosha tatizo hilo, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, nataka dawa maalum ya mawe ya figo. Wallahi nitaenda kukutibia na utapona, na wallahi naamini mtakuja kunishukuru na kunirejeshea shukurani kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hizo zilikuwa ni dalili nne muhimu, lakini pia zipo ishara zingine zinaweza zikaambatana sambamba na hizo dalili zingine nazo, ingawa wakati mwingine wanasema ni aghlabu sana kutokelezea, lakini huwa zinatokelezea kwa wale wenye tatizo la mawe. Kwa mfano baul bilauni alwardi au ahmar au labani, sema kupata haja ndogo ambayo ya rangi ya wardi au rangi ya wekundu uliokolea vizuri kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, hii ni dalili nyingine inaweza ikajitokeleza kwa mtu mwenye tatizo la mawe katika figo. Ama dalili nyingine tunasema baulu kariha raiha, ni ile haja ndogo yenye harufu kali sana au mbaya sana au yenye kukera sana. Hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba ana mawe katika figo. Kitu kingine, dalili nyingine ambayo hizi ni dalili nyongeza zinaweza zikatokelezea kwa mtu mwenye mawe katika figo, tunasema haja mustamir litabawul, yani haja yake ni ya mara kwa mara, kidogo haja ndogo kidogo haja ndogo kidogo haja ndogo, wapo wa namna hiyo. Lakini zile haja ndogo zenyewe zinatoka kwa uchache sana, kwa sababu pia wakati mwingine mawe yameshafunga katika ile mirija ya kutoka katika figo kuja katika kibofu cha haja ndogo. Au pia kama ile mirija bado haijapatwa na yale mawe, ni mawe tu yapo kwenye figo, huyu mtu anaweza akawa na tabawulu akthar min adha, anaweza akawa anakwenda haja ndogo kuliko ile kawaida yake yani, katika hali ya namna hiyo. Lakini au tabawulu kimiati saghir, au akawa anapata haja ndogo kwa kiwango kidogo sana, yani akifika kwisha, imeisha. Sasa hali ya namna hiyo. Lakini kitu kingine, ghithiani walqai, kutapika na kichefuchefu inaweza kutokelezea, au homa kasharira fi halati wujudi adawi, au mtu akapatwa na homa za mara kwa mara, na hasa hii inaweza ikawa inamtokelezea wakati ule wa kuanza kutokelezwa na jambo la mawe. Naambia Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, tutaweza kupatia dawa yetu hii inaitwa mawe ya figo, kwa idhini yake azza wa jalla. Sasa ni muda gani tunasema mata yatimu alaik murajaati tabibi, muda gani sasa inatakiwa sasa kikomo, yani ukifikia stage hii inatakiwa uende ukamuone daktari.
Ni muda gani inatakiwa uje umuone Daktari Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake? Ya kwanza, muda ukifika, ikiwa ifika hivi, alam hadd alghaya yamna'ak min al-julusi thabitan au tawassul ila wad'iyati mariha. Ikitokelezea kwako ukawa na maumivu makali sana ambayo edha yanakuzuilia hata ukaaji wako unakuwa ni watabu kwa sababu ya mawe katika figo, au ulalaji wako ule mlalo unaona mzuri unaopendelea kulala inakuwa ni tabu. Haraka sana simama, njoo kwa Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua wakupatie dawa hii ya mawe ya figo. Huo ni muda maalum wa kuja kuonana na tabibu. Lakini ni muda gani wa kuonana na tabibu? Itakapotokelezea hivi, alam mashubu bighithiyani walqai, ukawa na maumivu makali yaliyoambatana na kichefuchefu na kutapika, njoo kwa Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua. Huo ni muda muafaka wa kwenda kuonana na tabibu. Lakini ni muda gani wa kwenda kuonana na tabibu Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake? Tunasema alam mashubu bihumma wa qasharira, ni ule muda ambao ukiwa una maumivu makali, lakini maumivu hayo yameambatana na homa na kama mitetemeko fulani. Ukiona hiyo hali ni muda muafaka sasa. Simama hapo ulipo, toa oda yako popote pale ulipo, utakufikishia popote pale ulipo, utaletewa. Lakini ni muda gani wa kuja kuonana na Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake? Ni muda ukifikia wa namna hii, damu fil bauli ladaik, anasema kuwa na damu ikiambatana katika haja ndogo yako, ni muda muhimu sana sasa wa kusimama kuja kutibika. Lakini ni muda gani wa kuja kuonana na Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake? Tunasema suubatu inda tabawul, shida kupata tabu ya haja ndogo, unapata tabu katika haja ndogo, huo ni muda maalum sasa. Simama, chukua hatua za makusudi, figo yako inaenda kuteketea, njoo upate dawa ya kwenda kuyeyusha mawe yote katika figo yako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuishia hapo sasa. Nichukue fursa hii kwamba nikualike kuanzia sasa. Mimi napatikana Dar es Salaam na wale walioko mikoani tutaweza kufikishia, na wewe ulioko nchi za nje ninasubiri tu oda yako niweze kufikishia huko ulipo inshallah. Niishie kwa muda huu, kwa muda wenyewe hauruhusu niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.